Mnaweza mkaungana na mimi tuombe wote kwa pamoja.
Our Father, we thank you for the privilege of worshiping together.
Baba, tunakushukuru kwa kipaumbele ambacho umetupa kwa kuweza kuabudu kwa pamoja.
We pray for an outpouring of your Holy Spirit,
Tunaomba utuvuvie Roho wako Mtakatifu.
that it won't be something we just feel,
Isiwe kitu ambacho tutajazwa,
but it will be something that changes our lives.
lakini kitu ambacho kitakwenda kubadilisha maisha yetu.
That we will love you more,
Na tukupende zaidi,
that we will love one another more,
tupendane sisi kwa sisi,
and that we will especially love a lost and dying world.
na zaidi ya yote tupende dunia ambayo imekufa kwenye dhambi.
We submit ourselves right now, O Lord,
Tunajileta wenyewe kwako Bwana,
to the authority of your word.
kwenye mamlaka ya neno lako.
We pray your blessings upon the pastors and preachers today,
Tunaomba baraka zako juu ya mchungaji pamoja na wahudumu,
upon the singers,
kwa waimbaji,
the musicians, and all of us as we worship together.
wapiga vyombo na wote tutakaoabudu kwa pamoja.
These things we ask
Na hiki ndio tunaomba
in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
kwa kupitia jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
And all God's people said, Amen.
Na watu wa Mungu semeni amen.
Amen.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kabla hatujamkaribisha mhubiri,
Before we welcome our preacher,
nataka nimtambulishe baba yangu,
I want to introduce my father.
ndio kiongozi wetu wa kanisa la Nazareni district ya Kentucky.
Amen.
He is our leader of Church Nazarene in this district.
Ataongea machache na kusalimia kanisa au mkutano.
He will have something to say and greet the whole congregation.
Karibu sana.
Baraka ya Bwana iwe juu yako.
Amen.
Tunakubariki katika jina la Bwana.
Amen.
Wilaya ya Kentucky ya Kanisa la Nazareti ibariki katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Ninaleta salamu kutoka wa msimamizi wetu wa wilaya Dr. Brian Powell na makanisa yote katika wilaya yetu.
Amen.
Tunakupenda na kuna kushukuru sana wewe na huduma zako,
Amen. Amen.
na ninawaacha na salamu kutoka wa Mtume Paulo wa Wathesalonike.
Amen.
Mungu mwenyewe, Mungu wa amani, awatakase ninyi kabisa, ninyi mhifadhiwe roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, bila kuwa na lawama katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. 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 Ma. Amen.
Yeye aliwaita ni waaminifu, naye atafanya hayo.
Mwaminifu. Amen.
Amen.
It is a privilege to be with you today.
Ni kipaumbele kuwa na ninyi leo.
Amen.
We are so thankful for you.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
I can't imagine our district without our African congregations,
Sikutegemea kama mkutano wa Afrika unaweza kuwa kama hivi
without men like this.
na mtu kama huyu.
Amen.
You have brought revival to our district.
Amen.
Mmeleta uamsho kwenye wilaya yetu.
Hallelujah. Hallelujah.
You have caused a change in our district that we never had before.
Tulikuwa hatujawahi kupata hapo kabla.
And we are so thankful for all of you.
Amen.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi nyote.
Amen. Amen.
We praise God for you.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
And we encourage you to keep praising the Lord and preaching the gospel.
Na pia tunaendelea kuwatia moyo muendelee kumtukuza Mungu.
Hallelujah.
The U.S. church has failed a lot to preach the gospel.
Kanisa la Marekani limeshindwa pakubwa kuweza kuhubiri Injili.
But you need to bring revival to this country.
Lakini nyinyi mnakwenda kuleta uamsho kwenye nchi hii
Amen.
And you can do it.
na mtaweza.
Hallelujah. Hallelujah.
And we are so thankful for you.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
Hallelujah. Amen.
So please know we love you.
Amen.
Nataka mjue tunawapenda.
Mungu akubariki.
Amen. Hallelujah. Mshangilie bandugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.